Poa, mzima.
Mzima. Unaitwa Rose.
Naitwa Rose.
Upendeza.
Asante.
Safi.
Asante.
Mambo murwa.
Kabisa, hasa ukiwa unashabikia Yanga.
Ah, ukiwa shabiki Yanga vitu vinaenda sawa?
Lazima upendeze.
Okay. Mimi kwa sijui.
Ndio hivyo.
Sawa, umewahi uwanjani leo. Nataka uniambie mchezaji gani unatamani kumuona?
Yaani mimi mchezaji nayetamani kumuona ni yule jamaa anayechinja huku anatabasamu.
Nani?
Dube.
Prince Mpumelelo.
Mwenyewe, mtu kutoka mbele mtoni.
Okay. Natamani kumuona.
Sana.
Hivi mfano ndo umemuona Prince ndo huyu hapa, mfano ndo huyu anayeshoot, huyu ndo Dube. Utamwambia nini?
Hapana, sina kikubwa cha kumwambia, nampenda. Mimi ni shabiki yake namba moja, yaani nampenda sana. Sana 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 sana.
Kwa wewe tukimwona tuambia tu Dube mimi nakupenda basi.
Yaani vibaya mno, nitamwambia nampenda. Yaani nampenda sana. Napenda anavyocheza, napenda kwa sababu ni mtu ambaye akiingia uwanjani tuna uhakika, alafu hajui kununa, yaani yeye muda wote ana smile.
Kule smile ndo la kuua.
Balaa.
Sawa. Kwa namna ambavyo mnatazama mchezo, hamna leo mnatokaje?
Tukikosa kosa sana.
Hapo mmekosa sana.
Mimi na uhakika wa tatu.
Tatu.
Ila tukikosa kosa sana mbili.
Okay. Hamna mbili. Lakini kufuzu mnafuzu. Lakini hivi mfano mkipata sare mnafuzu?
Yaani kwanza hatuwezi kupata sare. Ondoa mambo ya sare. Sare kwanza hatuwezi kupata. Sisi lazima tuue.
Okay.
Kawaida yetu tukiwa uwanjani tunaua.
Sawa, njoo njoo. Mbona huyu anajificha? Huyu mwenzio. Mbona anajificha na kaa mbali? Mambo.
Poa, mzima.
Mzima. Sogea karibu. Unaitwa nani?
Naitwa Regina.
Regina. Regina nani sasa jina moja?
Regina ni story.
Regina na story. Nyinyi mnatoka sehemu moja?
Yes.
Mbona kama mkubali, mbona kama hutaki?
Hapana, tumetoka sehemu moja.
Sehemu moja.
Njia moja.
Kwa mkaambiana bana sisi Yanga.
Asa tukaambiana wote unawaona hata waloko nyuma watu wote ni Yanga.
Okay.
Yaani mtu aloingia hapa ni Yanga.
Hamna kuambizana.
Hamna kuambizana. Yanga sio mambo ya kuambizana. Yanga wanakuja mwenyewe.
Kutokana na timu inayofanya vizuri.
Timu inafanya vizuri.
Hamnaga ubaya ubwela, leo ni udugu mala.
Bwana wewe mwananchi, mbona uzi mkundu?
Brother, kama kawaida, wewe usihangaike na jezi ndugu yangu, shida moyoni.
Haeleweki. Ngoja. Hebu mtabirie atakuwa chama gani?
Mimi kaka, unauliza chama gani kaka? Unadhani nimepata bure? Mimi sijaokota ile brother. Brother, can you
Hata t-shirt hiyo.
kaka, mimi unajua mimi nimetoka kazini, sio kwenda nyumbani nikiangalia na umati wa watu nakuwa ni mbali.
Mbali.
Sasa haina maana, nikaona bwana nishajipresent kama mimi ni Yanga African, si ndio?
Mwananchi. Uende uwanjani ukapate burudani.
Haina shida kaka, nimechukua zangu 20,000 ndo zangu kuenjoy pale. 20,000 kumpa Yanga is no issue.
Umeona? Is no?
Yeah, it's no issue my brother.
Bwana umesema leo ni nini? Ubaya?
Ubaya ubwela ni nyumbani, hapa ni udugu umala.
Umala.
Ubaya ubwela subiri kesho FUTUHI.
Okay.
Yeah, kesho ni kanisani, kesho ni ibada kanisani, kesho ni ibada kaka.
Kesho futui. Na leo?
Leo ndo mpira unachezwa. Ushanifahamu? Liverpool anacheza leo, Chelsea mwenyewe anacheza leo. Kashacheza, sio anacheza, ameshacheza. Leo ni Yanga African, mabingwa mara 30 wa Tanzania.
Anacheza kesho, anacheza nini?
FUTUHI kaka, mimi mwanangu kesho nampeleka kanisani kwenda kubatizwa.
Asiangalie chochote.
Angalia nini sasa kaka? Asianze kumwangalia Mwamposa huko, anaombea watu waangalie nini? Amwangalie nani? Amwangalie barua. She, hamna hiyo.
Kwani njoo tumalize.
Hayo ndiyo she, haiwezi kuwa.
Njoo tumalize. Unamweka mwanao kwenye TV amwangalie Shomari Kapombe mfano.
Shomari Kapombe ndo nani kaka?
Mchezaji wa Simba.
Anacheza timu gani? Simba? Simba hii Mohamed Hussein yupi?
Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein kule nyumbani kuna Mohamed Hussein Abdallah. Huyo ni ustadh.
Mohamed Hussein Zimbo Junior, jina lingine Shabalala.
Bwana we ndugu yangu bwana. We mchezaji toka Bikidude yuko haya anacheza mpira tu.
Fabrice Ngoma.
Ngoma iko wapi ndugu yangu? Ngoma gani?
Si uko Simba?
Ndio yule aliyotunyang'anya.
Joshua Mutale.
Kaka, waambie pale mwezi wa 10 pale kwa Mkapa, waambie tumewakosa 3 ndio upungufu, lakini 5 kama kawaida. Mtoto alali na pesa baba, analala na nepi na kinyonyeo.
Safi.
Safi kabisa.
Pesa.
Pesa ndo anakaa nazo mwanamme na mtu mzima.
Kwa hiyo mzee wangu wewe ngoja.
Ubaya ubwela ni nyumbani, hapa ni udugu umala.
Kwa hiyo kwenye kile kikosi cha Simba ukiambiwa utafute mchezaji mmoja ambaye unamuona anaweza akacheza kwenu, wewe hupati.
Kwetu wapi? Yani kwetu nyumbani au kwetu wapi?
Yanga.
Kaka niheshimu bwana.
Mimi nakuheshimu.
Basi endelee kunipa heshima yangu iwe kubwa. Yani namba ngapi unataka nifanye backup ya namba ngapi?
Nakuheshimu. Wewe chagua yoyote.
Kaka kidogo yule kipa kwa kuwa sijamwangalia sana.
Nimekuachia chagua yoyote. Pin Pin. Musa Kamara.
Basi lakini hao wengine hawa si wakina Kapombe, akina si Shabalala, hamna Shabalala alikuwa South Africa.
Kina Mukwala.
Hakuna bwana mkwala kwetu sisi ni mtu kumtishia. Ndio Kiswahili fasaha, ndo mkwala, mtu unamtishia.
Kiswahili cha kwa wapi hapo?
Mtaani, wewe mwanangu nimekuchimba mkwala ujue. Wewe hujawahi kuambiwa hivyo? Ah, kaka hujawahi kuambiwa?
Nishaelewa. Nishaelewa.
Ndo manake.
Okay.
Bwana mkwala hapo taifa, barua niko ndani bwana wewe, barua nawafunga kina nani huko?
SGR yule.
SGR ndo nani ndugu? SGR si treni hiyo?
Si ndo yuko Simba SGR.
Au SGR ni nini kaka? Ni treni? Bwana wewe, SGR Mama Samia katuletea ni treni ile na mwendo kasi.
Yuko Simba
Hakuna SGR ndugu yangu, udugu umala.
Nakubali.
Ubaya ubwela nyumbani kesho ni kumwangalia Mwamposa anabatiza watu.
Sawa baba. Bana, umewahi uwanjani leo kuitazama Young Africans. Unatamani matokeo yaweje?
Kwanza kabisa blaza, nashukuru kwanza kwa sababu nilikuwa napita hapa nilivyoona nembo ya Mpenja TV nilihamasika sana kwa sababu nakumbuka natumia mara ya kwanza natumia Instagram, nilimtumia message Baraka Mpenja sana nijibu. Alivyonijibu Baraka Mpenja message hiyo siku nilifurahika sana.
Unamkubali sana.
Instagram namkubali sana. Anapotangaza mpira yeye napenda sana, tamani hata mimi siku moja nisomee hata kwa nije kwa mtangazaji. Hapo chambiza ile asalamu alaikum Dar es Salaam. Karibu Zanzibari kwenye jiji la Carrefour. Hapa ndo jiji lenye joto.
Nakubali.
Yule jamaa namkubali sana.
Yupo uwanjani lakini hapa.
Nitamuona, nitaomba sehemu yote, nitamtafuta, nitamuona najua.
Atangaza mechi. Sasa ngoja mimi nikuelekeze. Ukitoka nyuma uwanja mule nenda utamkuta.
Nyuma ya uwanja kule?
Utamkuta.
Lazima nimtafute nimuone.
Baada ya mechi kuisha enda kule kamtafuta.
Haina noma poa.
Kamsake.
Haina shida.
Agonge kule kwa watu waza muulize.
Lazima nitamtafuta.
Bana muulizia Mpenja, si ndio mzee wangu?
Kule mimi napita tu, vibali vyote vya kupitia kule ninavyo.
Unavyo?
Au nikuonyeshe?
Nionyeshe.
Ngoja nikuonyeshe.
Nionyeshe vibali.
Vibali vya kupitia kule?
Nionyeshe vibali.
Mimi Mpenja lazima nimtafute nimuone.
Nionyeshe vibali shekhe.
Lazima Mpenja nitafute.
Muone.
Lazima nifanyaje? Nimuone kwa sababu spiti.
Anapita. Unapita. Nenda anapita. Anapita. Bana njoo njoo mdomo.
Umeona mwananchi? Umeona mwananchi?
Mambo.
Poa.
Ujambo?
Jambo.
Unaitwa nani?
Amina.
Amina. Bana huyu mwanao? Amemrithisha nginja nginja.
Kabisa kabisa.
Hataki astaki.
Hapana kabisa. Yani damu inaanza, yani mbuyu unaanza kama mchicha, unapanda juu.
Kwa hiyo nyumbani akishabikia Simba huyo Ali.
Kwanza analia kabisa. Yani Yanga ikifungwa huyo analia. Yani unavyomuona huyo anaitwa Amina Yanga huyo.
Amina Yanga.
Kama
Sasa jina lako umetoa.
Sasa hebu muulize vizuri kwanza. Mimi ni baba.
Jina lako, wewe jina lako nani?
Mimi naitwa Miraji.
Miraji. Huyo atakuwa aitwa Amina Miraji.
Amina Yanga huyo maana Mimi jina langu lipo pale pale, lakini baba ni baba tu.
Jina lako si kitu shekhe.
Ila kwa mapenzi ya Yanga anayopenda huyu mtoto, yeye amejichagua hivyo yani.
Sawa sawa. Bana hongera sana.
Asante sana.
Wewe uwanjani ukatafuta nafasi sasa mketi.
Nashukuru sana, tunawahi tumetoka Dar es Salaam kwa ajili ya hii game.
Ameingia leo leo?
Leo hii tumeingia.
Anyi wananchi kweli kabisa.
Kabisa kabisa yani. Dam dam. Tutakuja kumpiga mtu 10 leo hapa.
10.
10.
Isipotimia mimi nakutafuta.
Nitafute.
Diego.
Nitafute kabisa yani.
Bana mtaasisi vipi?
Diego wangu mimi ni shabiki yako sana Diego. Yaani sana sana. Yaani sana sana ile mbaya.
Shukrani sana.
Yaani nakufuatilia kila time. Bosi kasema tukate kiu. Unajua wote kina nakufuatilia kweli bosi. Diego yani sana. Umeenda huko kwenye nani nani yule nani nikaona kufollow kule kule ukatoka ukatetea nyumbani nimekufollow tena. Yaani mimi kikweli hamu yangu ni kukutana na wewe baba. Mimi nashukuru sana.
Shukrani sana.
Asante.
Bana hata mwenyewe nimefurahi nimekuona.
Asante. Kweli?
Hata mtu akawa anipenda mimi. Na mimi sina budi kutokumpenda. Si ndio Sheikh?
Wallahi lazima natoka huko sina sana kukutana naye vipi njia gani? Maana nimetoka hapa natoka hapo kuangalia video yako ile wa mwisho ya nini Mnyamwezi wapi sijui yule wa wapi Kubumbwini. Alovaa nguo fana zote za Yanga zile. Sasa na nifanya vote sana kupita kule lakini nija huku ndio niko kule. Nashukuru sana.
Mungu ameandika hivi.
Asante sana, shukrani. Asante sana.
Bana usiondoke hapa. Bana hapa ni Amani Complex. Nimekutana na mdau huyu miongoni mwa wadau wakubwa wa Mpenja TV, watu ambao wana appreciate kazi zetu ambazo sisi vijana tunafanya kwenye issue za kuripoti na kuhakikisha wana michezo hapa taarifa kile itwapo leo. Mimi naitwa Diego bana nani?
Omar Al Salim.
Omar Al Salim.
Yeah.
Niko na mdau hapa Omar Al Salim, mtu wangu wa maana kabisa.
Umepoa Diego.
Mimi sina la ziada wana michezo, asante na kwaheri.